Hiyo ndio nasema, oh, siku hizi hausikii maneno. Unataka nisikiaje maneno jamani? Kama ni kupigania baba, kuna mjumbe yote amewahi pigania baba kunishinda? Kuna mwenye ameshikwa juu ya baba kunishinda? Kuna mwenye alicampaign in 280 constituency out of 290 in this country kunishinda? Hata hapa Embakasi East nilikuwa nakuja tu only twice a week. Nilikuwa na kampenia baba 5 days in a week. Si ni ukweli? Nilikuwa nauliwa na baba Raila Amolo Odinga kule Soi. Ile chopa ilipopigwa na mawe nilikuwa ndani ya hiyo chopa. Mimi na Junet na baba. Wangapi? Tulikuwa tunauliwa watatu.
Rolling. All right. Ladies and gentlemen, welcome back.
Aha. Yeah.
Kama kawa, mambo ni moto, si ndio?
Kabisa.
Na mambo ni ya ukwe.
Ukweli.
Kwa hivyo leo tunaongelea msee fulani hivi anaitwa Babu Owino.
Ragu Babu. Ragu Babu wa Kenya.
So, Babu Owino kwanza amelia, angeguza tu mlima, angenyimwa.
Mm.
Angenyimwa nini? Tutakuja kujua.
Mm.
Anyway, as you all know, Babu Owino amekuwa top right hand man of Raila Amolo Odinga, baba mwenyewe.
Wa baba.
So kuna hii clip ikianza, Babu Owino ameanza akisema alikuwa anaenda kupigania kiti ya urais, lakini bado anaongea na running mate wake.
Mm-hmm.
Of course tunajua running mate wa Babu Owino ni nani? Ndindi Nyoro.
Nyoro.
The one and only Ndindi Nyoro kutoka kwa watu wa Mlima. So what is your take? What is your take kwa history ya Babu akisema one, yeye hakugusa mlima, two,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
angegusa mlima angenyimwa.
Mm. Mimi kitu naweza sema ni hii hadi hii election yenye inakuja. Tuseme tu bila baba election itabo. Hakuna mtu ataenda kupiga election. Msikudanganye, hakuna.
Lakini si yetu tushamrusha AU.
Hakuna, yani tu watu wataenda kupiga tu hiyo kura juu ni right yako kwenda kupiga hiyo kitu. Lakini acha nikwambie hii Kenya ilikuwa about Raila
Uhuru.
na Uhuru opposition, yani ule mtu ampendi na mtu mnapenda, unaona? Sasa Babu Owino hawezi. Babu Owino anataka presidency, si ndio?
Yeah.
Kalonzo anataka presidency.
Yeah, alafu pia tuko na Matiang'i, tuko na aliyekuwa CJ Maraga, then tuko na nani mwingine?
Matiang'i pia anataka.
Tuko na huyu mama Gladys Wanga, possibly anaweza vie for presidency. Then tuko na Martha Karua, the Iron Lady.
So mi nasema tu hata kama namchukia ama kama mnampenda, he will still be the president. He will still, I'll not call the name.
Mr. Kutenga Kasongo eh.
Kasongo. Kasongo ndio. Unaona hii presidency inataka msee ako mature, mtu ako mature. Kwa Babu Owino umeanza kumuona lini?
So nasema Babu Owino bado ni mtoto.
Ah, bado ni miango kwa hii kitu bado.
So I think kuna hii statement yenye Babu Owino amesema ati mambo ya Gachagua, Kindiki na Ruto yeye haezi ingilia kwa sababu pia yeye ameoa kutoka kwa watu wa Mlima.
Mlima.
Kwa hivyo the only thing ame mention hapo, which is our key major point, ni alipigania Raila kuliko mjumbe yeyote. One, anasema kidogo apoteze maisha yake kwa sababu ya Raila. Do you think Babu is bitter kwa sababu Raila alilose his seat na yet alirisk maisha yake kupigania that position?
Acha nikwambie kitu moja yenye hujui. Unaona Babu Owino anasema alipigania. Kuna relative yake yoyote alipigania akakufa? Kuna
Si yeye alikunywa tear gas?
tear gas unaweza kunywa na uko hai. But sisi as citizen, sisi ndio tunapiganianga Raila. Some of us tuna dedi, wengine unaona sahii wengine wana mguu, wengine wako kwa wheelchair.
Yeah.
This person is eating well, his life is continuing, he's healthy as I can see now. Cheki venye sasa amejaza. Alafu anasema amepiga, watu wamepiganiana, unaona tu. Unaona? Mimi niseme tu yeye amesema na Raila juu Raila alikuwa strong, alikuwa na stronghold, unaona? Alikuwa anataka hii fame yenyewe. Alikuwa anataka hii fame hii yenye anadai kuvie nayo presidency, unanielewa?
Hii fame yenye fulani anajiona ni kasha kwa famous juu alikuwa na Raila. Hauwezi bro. Mimi nakwambia rudi chini. Fight hata governor hata. Hiyo inaeleweka. President haya haiwezi. Haya hapana.
So as it right now, kenye tunajua ni ati Raila Amolo Odinga will not vie for presidency come 2027.
Yeah.
Then now that Ruto amechukua the stronghold za Raila, ameamua wamfanye politics, like now wanamkampenia as from that previous month. Tuliona people like akina John Mbadi, tuliona wakiwa pale hivyo, tuliona wakiwa Kisumu, especially pale Kondele, akina Gladys Wanga, they were campaigning for Ruto.
Hadi akina Gladys Wanga.
Tukaona people like akina Joho after wamepewa mabawa ya serikali, sasa hii wameamua ku campaign for Ruto. Do you think it's a strategy yenye Ruto anatumia kuwin 2027 elections?
Ruto, tuseme Ruto tu. Tuseme tu, unajua mimi kitu naweza kuambia ni hii. Unaona Ruto? Ruto ako na ile sijui nikwambiaje. Yaani ako na ile kipawa fulani. Unajua amefanya kazi na Uhuru miaka ngapi?
10.
10. Sasa anajua hiyo line, hiyo program.
Yeah.
Unaona? Sasa mtu mwenye hatujui hawezi enda tu hapo juu kupick from where he was, unaona? Unaona hata ndio kwa maana Raila sasa bado ana nini? Wanajaribu kupushiana ndio aendelee. Amalize miaka zake 10. Akishamaliza hizo miaka zake 10. Acha nikwambie hii line up. Kalonzo lazima atakuja kuwa president. Mudavadi lazima atakuja kuwa president. Mimi nisikudanganya.
Hata ma DVD.
Ama upcoming watulie.
Yeah. Watulie kidogo.
Watulie. Au pigania hizi seat za chini tutakuwa sawa nao. Lakini hizo Ruto tu, Ruto ni mtu mjanja by the way. Ruto ni mtu mwenye yeye si mnapigana, yeye amenyamaza.
Yeah.
Mkishamaliza kupigana anakuja na confuse, mnakuwa marafiki zake.
Ametulia. Yeah.
No.
So let us brush quickly. Tunapitia tu mbio mbio. Recently appointed CSS. Wale watu wameappointiwa na Ruto. Tuko na ule I can get it, you can get it, Kagwe.
We can't get it.
We all can get it. Sawa. So Kagwe ni alikuwa one person mwenye alikuwa kwa health during Uhuru's regime.
And yeah. Uhuru. Yeah.
Then tumekuwa na some other people there of which we will not mention them, but at least 5 seats zimeenda kwa Uhuru. Unaona? Inaweza kuwa hii ndio ilikuwa the purpose of that meeting ya Uhuru na Ruto.
Unaona bado najaribu kuambia kitu hapa. Unaona Uhuru, Ruto, Raila, bana, those people are best, totally best friends.
Yeah.
Those people hauwezi watenganisha. Unaona Gachagua alikuja kuingia na Mamurima hapo. Kabidi enda amerudi Murima. Hapo huwezi ingia.
Yeah.
So hao ndo wanapanga hii serikali, unaona? Unasikianga Kenya tuko na Kenya si hatupigangi kura.
Kuna watu hupiga kura.
Kuna watu wanapiga kura.
Nyinyi mnajibamba.
Nyinyi mnajibamba.
Inakuanga holiday.
Mnafanya hiyo freedom yenu tu. Kenya kuna watu wanapiga kura. Kuna watu wanasema huyu ndiye atakuwa president.
Yeah.
Wewe huwezi. Unaona? Sasa akina Babu Owino, akina sijui Gladys Wanga, akina nani. Hao mimi naweza waambia hiyo pesa yenye wata nini kwa presidency. Heri watupatie huko si tukule, unaona?
Yeah. Tumalizange hiyo story.
Tumalize story.
So,
Juu unaona nani? Ruto. Ruto ni msee mwenyewe. Anachukua advice kwa wase wenye walikuwa hapa juu, wako hapa juu, unaona? Raila na Uhuru. Raila na Uhuru ni wase wenye wamesha kaa kwa hii government for more than 20 years, unaona?
yeah.
So they know how to run this government. Nasikia?
Yeah. So, ladies and gentlemen, that's it. Of course, tulisema this time hizi miezi zilikuwa zimebaki. This being our last month, kwa tumesema ni short and sweet.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Short and sweet. Let's meet in our next video, of course. We are just trying to tell you in advance that come next year, we will be live for almost 7 hours discussing politics. Of course, being that tutakuwa tuna transit to a nearest year of politics, so we will be doing that, leveling the ground. We will be leveling this ground, weighing this ground, How will it be like? How will it look like? Come 2027 general elections. From me, Mr. Max in the building, sina mingi ya kusema. What do you have to say?
Samontino in the building. Si tunangoja tu 27 propaganda, kudanganywa. Tuingie box tena, tena tuanze maandamano. Sasa na tuanze maandamano na baba. Tunaanza maandamano na kichwa.
Ndio hivyo.
Yeah.
So guys, let's meet in our next episode. Of course, Sakaja alitenga jana akiwa Dandora Stadium, alitenga 2 million ya kumalizisha hii barabara zenye ziko hapa Dandora. Kwa hivyo watu wakazi wa Dandora, tafadhalini kimbieni pale kwa gavana kwa MP wenyu. Endeni pale kwa MP wenyu na mkaze wale ma MCA wenyu waweze kuchangamkia hiyo pesa, barabara zenyu ziweze kutengenezwa. Till next time.
Tukimalizia, naweza sema Sakaja ni mtu mpoa. Juu alisema ataleta tangi, akaleta. Yeye ni gavana mpoa.
Oh.
Sawa. Next time, Siku zombo tote.
Siku zote. Lakini ni 2024 peke yake.
Lakini from next
To come 2027, please find your way out with your dimples. Thank you and God bless you.
Yeah. Kwaheri.